Kwa hivyo kwa sasa naomba wale wanaotuletea mzigo huo watauleta, wakiuleta tuufungue. Baada ya kufungua mno, wakileta tunaiombea. Baada ya kuiombea tuifungue. Baada ya kuifungua nitatoa kopi moja, niwape tu muhtasari kidogo, alafu tuombe, tutakuwa tumemaliza. Si ni hivyo? Kwa hivyo tutakuwa na huduma refu sana, ni hivyo tu, tunaileta, tunaiombea. Then baada ya kuombea nitawapatia tu the shortest history na key points ambazo nimesisitiza pale. Then baada ya hapo tutakiachilia. Alafu pia kuanzia hapo vitakuwa vinapatikana katika maeneo yetu mengi sana, zikiwemo ABC zetu zitapatikana huko.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa mamlaka ile nilipewa leo ya kuwa pastor wa siku. Hello. Napenda kuwakaribisha katika hafla hii fupi ya kufanya launch ya kitabu hiki ambacho kwamba kitawafikia wengi, na kabla hatuja kilaunch officially ili kifikie kila mmoja, basi nipende kuwaomba wale wazee wote wamekuwa ordained wako hapa katikati waje ili tukiombee, alafu tutakifungulia. Mje tu tafadhali kama mpo, ili kwamba tusaidiane katika kuombea kazi ya Mungu. Wazee wetu wale wako ordained, njoo ili tuweze kufanya hivyo. Wakati huo mnatupa wimbo ambao unasema furaha gani na ushirika. Nimesema title lakini sasa sauti ndio sijajua. Furaha gani na ushirika. Mjue huo wimbo? Furaha gani na ushirika nikimtegemea Yesu.
Unasumbua.
Naomba wazee waje hapa. Baraka gani tena amani nikimtegemea Yesu tu. Tegemea salama bila hatari. Tegemea Mwokozi Yesu. Asante, tutawekelea mikono kisha nitamwomba mwalimu ataomba, alafu tutamaliza. Tutawekelea mikono hivi, alafu mtaidedicate, mwalimu ataiombea, alafu tutamaliza.
Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, muumba mbingu na nchi, sifa na utukufu ni wako. Tunakukaribisha katika uzinduzi huu. Kitabu hiki kiwe cha manufaa kwa wana wako. Asante kwa sababu umekubali, na tunaomba ukubali sherehe hii uitakase, na zaidi ya yote, mfalme wetu, kumbuke kila mmoja katika uzima wa milele. Ndio ombi kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Baba yetu na Mungu tupendaye, kitabu cha Hosea 4 mstari wa 6 inasema vizuri kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wewe kwa sababu uvuvio wako umemvuvia mtumishi wako uwezo huo wa kuleta maarifa haya yaliyofiche, Na kuyaweka katika kitabu hiki ambacho kinaitwa Kumtegemea Mungu Hata Katikati ya Dhoruba. Na hakika leo kimekuja kwetu kabla hakijawafikia wasomaji walio na kiu na uchu wa kusoma neno lako, tunakikabidhi mbele zako Baba, ukitakaze, takasa mioyo ya wote watakaofungua kurasa hizo takatifu, takasa mahala ambapo kitawekwa ili kuvutie wengi waone haja ya kusoma neno lako katika ofisi zetu mbalimbali za ABC na popote pale kitakapofika katika majumba yetu, naomba kiweze kuleta badiliko kubwa ambalo kwamba tumekuwa tukilidhamiria. Wapo baadhi watakaochukua kitabu hiki leo, naomba kinapofika kwao katika yale mapungufu na madhira wanayoyapitia wakuone wewe Jehova. Kwa namna hiyo, tunapoanza hafla hii maalum, kubali kuwa miongoni na kati yetu, tuongoze hadi mwisho, tufanikishe hafla hii, tunaomba kwa jina la Yesu. Amen. Asante sana. Before muende, huwa tunamsalimia tu kwa kumwambia hongera, alafu ndio tukae. Sawa? Hongera namna hiyo tu. Sasa tutakifungua alafu kitaonekana. Tunamuongera tu kwa kuleta boksi. Sawa? Ninajua kwamba hapo ndani kuna kitu. Jamani, si ni vizuri kuongera mtu? Najua kuandika kitabu hadi kisomwe si 1 plus 1, ni kazi ngumu. Ila tunakushukuru mchungaji, tunakuombea Mungu akuzidishie, akupe uwezo na nafasi ya kufanya mambo kama hayo. Sasa baada ya hapo, vile vile nitamwomba mzee wetu Robert abaki hapa tu, yeye tutampa makasi. Mpe makasi. Hayako ama ni wewe ndio upo? Naomba yaje tatukaimera hano. Ili ukate, mimi nitatangaza, wewe ukate, alafu tutampa mchungaji dakika chache aelezee kitabu kilivyo. Tuko pamoja? Atakielezea maana yeye ndiye tutakabidhi, yeye ndiye aliandika, alafu atatuelezea. Baada ya hapo tutamwomba tu ajibu swali kwenda mwisho kwamba kitabu hiki kikifika kwetu kitakuwa kinakuja kwa kiwango gani cha fedha, ili kama kuna yule aliye nayo naweza akaenda nacho, si ndio? La sivyo tutavipata kwenye ABC zetu, nina imani vitaletwa kadri sasa siku zinavyoenda. Basi tumeleta makasi, mpe mzee wetu tusikie sasa.
Samahani kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wanasema kwamba mkasi upite tuone kitabu? Asante. Kwa sababu mmekubali, naomba mnihonge hapa ili niweze kufungua. Siwezi nikafungua kwa kazi hii. Kumbuka kwamba tulipoenda shule pesa ilileta lugha, na lugha iliyoandikwa hapa hivi ni Kiingereza. Na mtumishi wa leo akatuambia kwamba Kiingereza ni gharama. Naomba.
Weka ile
Ni wangapi wanakubali?
kionjeo.
Hatutakifungua hivi hivi. Ni Kiingereza kimeandikwa ndani. Wale tulioinua mkono tuko wapi? Mje hapa, ubarikiwe sana. Hii ndio elimu. Elimu ni gharama.
Anasema
Elimu ni gharama.
tili isomwe.
Yeah, ili tufungue tujue ni nini kipo ndani. Ni Kiingereza kimeandikwa. Asante. Tuinue mkono. Tuinue mkono wale mliokuwa mmeniunga mkono. Sasa anaenda kufungua. Uitabiriwe mama. Uitabiriwe kabisa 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 kabisa. Asante, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Sitaki niache kwa sababu ni gharama. Unapo 90 hesabu imeharibika. Imebaki shilingi 5, bado hesabu imeharibika. Shilingi 5. Isano. Isano. Hesabu imeharibika, tumeongeza 10. 5. 5 ndio hii. Hesabu imekamilika. Lakini haijakamilika kwa sababu imekuwa na 610. Tunahitaji noti. Tunahitaji 40.
Sababu bado imeharibika, tumeongeza 100. Kwa hivyo tumeongeza 20. Asante, imebaki 20. 20. Hesabu ikamilike. 20, hesabu ikamilike. 20 pene. 20 shillings only. Ili hesabu ikamilike. 20 bob. Asante. Hesabu imekamilika. Tuseme amina. Tusemeje? Haya, kazi kwako.
Hivyo basi tunamkaribisha sasa mzee wetu, Mzee Robert, wacha afungue, alafu anikabidhi hiyo kopi, alafu nitatangaza chenye nitatangaza, nyinyi mtasema amina. Nitamkaribisha mchungaji aongee neno kidogo, alafu vitabu hivi vitatufikia. Huku hii ni cha kuanzia. Hivi vitabu ni vingi kama ulimwengu, tuko pamoja, na kila mmoja anafaa apate kopi. Na tangu asubuhi tumekuwa tukisema ni vema kabisa kuzoea kusoma. It's good to love reading. Na ukisoma unanenepa akili kuliko kunenepa mwili. Hello? Nenepa akili ndio unapendeza kabisa. Naona inakatwa kwa njia nzuri kabisa. Kwa kule tunasema kucherechia kabisa. Ehoro kabisa. Kidogo racha, after which you will be able now to be informed. Basi amefungua, anaendelea tu taratibu. Baada ya kwamba amefungua, huyu rafiki yetu, mimi namuitaga soja wa kipekee, amefungua vitabu. Naomba nitolewe kimoja peke yake, tolewe tu kimoja, toa kimoja. Wewe umemaliza, nashukuru tata. Basi kwa wale mliokuwa mnafikiria tumebeba box, tumebeba kitabu. Haleluya. Sasa unajua sifa ya kitabu ni moja, hakina miguu ya kutembea, lazima kitembezwe, si ndio? Na wewe katika kile utakachokuwa ukichangia utasaidia kutembeza kitabu hiki. Sasa tutaambiwa title yake, lakini mimi ninasema now this book is officially launched. Mnasemaje? Amen. Nimkabidhi mchungaji atuelezee kwa dakika 2-3, kisha baadaye ajibu lile swali la mwisho. Asante.
Bwana asifiwe. Nipende kushukuru sana, maana nyinyi mnaweza ona tu ni kaafra kametokea, lakini siku ya leo katika South East Nyanza Field imeenda history kwamba tuko na mwandishi. Yaani kwa wale kama yule mwingine alivunja rekodi ya kuhagi mti masaa 72, nami pia nimevunja rekodi tangu tukuje kama field ya South East Nyanza Field. I am the first author tangu tukuje kama field. Sio ni achievement. Ina maana kwamba hata nikifa leo mtabaki mkisoma mambo yangu. Haleluya. Kwa hivyo kwamba ikiwa kwamba kuna history itakayobaki kwa maisha yangu, kuna sehemu ambayo siwezi fika, lakini kuna sehemu kitabu hiki kitafika. Na kikifika utapata kwamba hata kama sitakuwepo, vizazi vitakavyokuwepo, utapata kwamba wanazidi kusoma kitabu hiki. Kwa hivyo nipende kuwashukuru pia kuwa miongoni mwa kitabu hiki. Ni swali tu moja ambalo nilijiuliza na liko nyuma tu ya kitabu hiki, na ndio kilichangia kuandika kitabu hiki. Nasema hivi: life is not predictable. Maisha haya hautarajii. There are storms, kuna mawimbi, kuna valleys na kuna unexpected turns that test our faith. Kuna vitu vingi vinajaribu nini? Imani yetu. Swali ni hili: how do you trust God is still good when everything around you feels broken? Utamwaminije Mungu? Hili swali hata juzi tumejiuliza pia na daktari. Daktari, I think our answer is here. How sure? Tulikuwa tunajiuliza pia swali kama hili na daktari na watu na kina Elijah hapo na kina mwalimu wale hapa hivi, tunajiuliza how now?
That is the question pia iko hapa kwamba tutamwaminije Mungu wakati ambapo tunateseka zaidi kama hivi, vitu haviendi. Wale ambao tunaoteseka ni sisi wa Kristo. How can we trust God when things are not making sense? Alafu swali lingine nauliza, how do you believe when you don't understand what is happening? When your prayer seems unanswered and hope appears distant. Maombi yako hayajibiwi, matumaini yako hayapo, utaaminije kwamba huyu Mungu yupo? Then nikaendelea kusema hivi, this book invites you to rediscover faith in God that who never changes, even when life does. May you find strength in this book. Hata wakati ambapo unaona vitu haviendi, amini kwamba Mungu yupo. Hata wakati ambapo unaomba maombi hayajibiwi, Mungu ako na sababu. Na katika sababu hiyo ya kila kitu kinafanyika, kubali mapenzi ya Mungu yafanye nini? Yatendeke. Na hivyo ndio maana nikaleta kitabu hiki kiweze kuwatia wengi moyo, ikiwemo mimi mmoja wao. Na mibaraka ambacho kitabu hiki kimekuja nayo ni mibaraka mikubwa. Hizo why sikutaka nikilaunchie sehemu nyingine tofauti kuliko hapa. Kuna kitu ambacho siku moja kimefanyika hapa na ni testimony. Wazee wangu wakaja siku moja, tukakaa na wao pale, daktari nadhani nakumbuka, tukafurugana pale sana kidogo pale, tukaendeshana mzee Robert mkua, tukaendeshana pale, tukafanya mambo pale. But there is a statement daktari alimake ambayo hakumbuki. Akasema unafaa uje kwangu for counseling, something like that. Nashukuru Mungu kwamba sasa I'm a student of counseling. Sasa I'm the one doing it professionally. Sasa nilipata hiyo yote, sasa imeingia. Sasa unaona kwamba something you spoke because it was a new terminology to me. Because to us we know what we call pastoral counseling. But wewe ukaleta kitu cha counseling psychology. Kaona is a very good idea. Sasa kitabu hiki ukikipata kwa leo utakipata kwa bei ya chini kabisa ni 500. But as from tomorrow utakipata kwa shilingi 1000 kwa wainjilisti wetu wote. Si Mungu atubariki.
Naamini amejibu swali, ameeleza. Sasa hataeleza kitabu kizima, ila tunashukuru kwamba tumekuwa miongoni mwa wale ambao tumeshiriki historia ya kuona a book launch. Hallelujah. Sasa tunataka kuombea hii kazi, wale ambao mko na nia mtaweza mkakipata going forward, si ndio? Asante, tusimame wote, tusimame. Baba yetu na Mungu wetu unayetupenda, mbele zetu kuna kitabu ambacho tumekizindua rasmi jioni ya siku ya leo. Kimetufikia kwa namna ya kipekee kupitia kwa mawazo na njozi uliyoweka katika mtumishi wako. Naamini sio hiki tu, ataandika vitabu vingi. Kwa namna hiyo muwezesha kila wakati kuwa na njozi ya sampuli hii, kitabu hiki kiweze kuwafikia wengi, ili wale waliotamauka waweze kuwa na tumaini jipya ndani yako. Kwa namna hiyo, Jehova, sasa tunapohitimisha hafla hii fupi, ni ombi letu kwamba sasa kitabu hiki kiwe ni baraka katika maisha yetu tangu sasa na hadi mwisho. Tumeomba kwa jina la Yesu. Amen. Jamani, tukae sasa. Utakachamu hii, unajua kuna kitu tunaitaga inasainiwa na the author. Yaani wewe ukichukua leo una bahati ya kuchukua kitabu ambacho umepewa na mwandishi mwenyewe. Sitakuwa vizuri? Mimi ninaomba hata mimi nipate kimoja chenye kimepigwa sahihi na mwandishi mwenyewe. Na nitakuwa na furaha naambia watu, wacheni nyinyi mnasoma zile zimeletwa. Mimi nilipewa na mwandishi mwenyewe. Na nani kama mimi pia nataka kitabu kama hicho? Basi ikiwa mnataka piga mstari mkija.
Lakini huwezi ukaniambia kwamba unataka kitabu ikiwa shilingi 500. Suti yenyewe ni shilingi 15,000. La hasha. Maelezo nayaelewa vizuri sana. Kwa hivyo kitabu hiki huwezi ukatuanzishia na shilingi 500. Tafadhali sana. Naomba uweke karo mezani uchukue kitabu. Weka karo, chukua nakala.
Nimeitisha kwanza wapange line alafu tufanye.
Haya. Kuja nyuma yangu.
Sasa wale Tumeshaanza tayari hapa. Wale wanaotaka tayari wamesimama hapa. Wewe kazi yako nimekupa ni rahisi. Wewe chukua sahani hapo, kinapokezwa kikienda. Asante. Asante, amepata cha kwanza cha kwake.
Sasa ninapokipeana kitabu hiki, najua kwamba labda nani anaweza kuwa ametuma, siwezi jua, lakini niliambiwa hakuna mtu atakayekuja. Nataka nishukuru sana. Nilikuwa nafikiria kwamba kuandika kitabu ni kitu naamka tu naandika.
Thank you daktari, asante kwa kuja. Naamini hata yangu imenakiliwa, nakili unipe. Lakini hapa daktari, karibu kwa kuja. Mpesa ni ile ile, haijabadilika. Mpesa ni ile ile. At least sawa sawa. Yule mpiga picha, kwa hiyo video unaweza ukapiga picha tena. Wamesimama, naomba upige picha mbili. Kwa hiyo hiyo video unaweza ukapiga picha so that ifikie watu wa Mungu. Asante. Vya leo tunaweka muhuri wa author, lakini vile vingine mtapata pale, mtapata vikiwa na muhuri. So ni vizuri useme mimi nilipewa na the author himself. Nashangaa yanifikia na mimi naendelea kutangaza. Asante sana. Mtu wa mkono wa CJ, hata mimi ni mtu wa mkono wako. Halo. Kwa hivyo ili ukienda kwa CJ unapata na mimi mkono wangu umefika. Napendeza. One, we are finishing as we are living.